Wa kipekee East Africa mzima ambaye anatembea ground, rais ambaye ako na maono, ako na nyota, ako na ajenda. Mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, mkiona wale watu wengine wanakaribia jiji na wana maono, mwambie warudi nyumbani. Mimi kama seneta mteule wa chama cha serikali, tumeshikana na wana ODM, na wale wanajaribu kuvuruga ODM Nairobi, tuwaambie warudi nyumbani. Sisi tunashirikiana na serikali. Wana ODM wamekaribishwa Kenya Kwanza, sisi tumeungana kama broad base. Na katika tiketi ya Women Rep Nairobi, mimi nitakuwa nasimama hapo. Mungu awabariki wakati wote.
Tuko na mama wetu Esther Passaris atusalimie.
Lakisama hoye! Lakisama hoye! Kitu ya kwanza nataka kusema, baba alituacha ndani ya broad base. Saa ile baba alikuwako hai, race ilikuwako ya wafarasi mbili, lakini sasa race ni ya farasi moja. Huyu ndio ako mbali sana, hakuna mwingine kwa upinzani ambaye ataweza huyu. Ruto ni kazi na kazi na kazi. Mimi nataka kusema party leader wetu Oburu Odinga atakaa na Rais William Samoei Ruto, na sisi kama watu wa ODM tutakuwa ndani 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 ya broad base. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mambo ni two term.
Thank you very much. Wacha nimuite ndugu yangu mbunge wa Kasarani Bwana Karauri. Wapi nduru ya Karauri?
Lakisama oye! Lakisama oye! Nairobi oye! Nairobi oye! Wacha niwaambie kitu kimoja. Leo rais amefika Lakisama. Leo kuna safari tumeanza. Rais William Samoei Ruto anafanya kazi bila kelele, si ndio? Kwa hivyo ni sisi tuchague. Tunafanya kazi bila kazi bila. Na sasa watu wa Lakisama na watu wa Nairobi, tusiwachwe nyuma. Mnataka kuachwa nyuma? Tusiwachwe nyuma. Hii safari tuko pamoja. Nairobi lazima ibadilike. Lakisama oye! Lakisama oye! Mbarikiwe sana, asante.
Wapi nduru ya Ringo? Nione Ringo, simama hapo.
Haya, Mheshimiwa Rais, mimi Lakisama oye! Lakisama oye! Hapa ni two term, Mheshimiwa Rais. Mimi nataka kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa ile kazi umefanyia wakaaji wa Lakisama. Mimi ya kwanza nijasema Mheshimiwa Rais, hapa Lakisama umeleta maendeleo. Hii sewer line umeleta hapa Mheshimiwa Rais. Hapa Lakisama tulikuwa na shida ya sewer line. Sasa majumba zitatengenezwa hapa, itakuwa imepata sewer line hapa Mheshimiwa Rais. Ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa kututembelea leo siku ya pili hapa. Wakaji wa Lakisama wamefurahi sana wewe kukuja hapa leo, sababu hapa Lakisama, Mheshimiwa Rais, sisi kama ma MCA tunakushukuru sana kwa kuweza kututambua kama ma MCA kwa ile kazi unatufanyia hapa Lakisama. Umenipatia barabara, kulikuwa na shida ya barabara ya pande ile ya juu, umenipatia 1.2 kilomita ya barabara, naendelea saa hii, naendelea kutengenezwa Mheshimiwa Rais. Ya pili, Mheshimiwa Rais, tena kwa kazi yako mzuri Mheshimiwa Rais, umeweza tena kuniongeza barabara ingine 2.5 kilomita, na wamekuja watu wa kura na wamepima na barabara inaendelea kutengenezwa Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais, nataka kuelezea, unaona hapa Lakisama, watu wakaaji wa hapa Lakisama ni wale wakaaji wote wameregister kwa SHA. Na mimi nimekuwa kipaumbele kuhakikisha wameregister kwa SHA na wako kipaumbele kuregister kwa SHA. Mheshimiwa Rais, kabla sijamaliza, Mheshimiwa Rais, kuna hospitali iko hapa. Ile nilikuomba siku ile. Hiyo hospitali imetengenezwa sasa, imekuwa miaka 4.
Imesimama pale level 2. Mheshimiwa Rais, ninjaomba hospitali imeisha, hawa wakazi wa Lakisama hawana mahali pa kuenda hospitali ya public hospital. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, ningekuomba kwa hekima, sababu mimi natembea na wewe na wewe ni mchapakazi. Mheshimiwa Rais, ningeomba tu hiyo hospitali kama inaweza pafanya facilities, iletwe vitanda, iletwe madawa, hao watu wa Lakisama waweze kupata matibabu hapo, Mheshimiwa Rais. Mimi nashukuru sana kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sababu ile kazi unafanya wananchi hapa Lakisama na ile kazi unafanya hapa Kenya mzima, Mheshimiwa Rais. Mimi nimetembea na wewe na mimi sijatembea na wewe sababu unafanya kazi ya bure, unafanya kazi ile wananchi wanaona. Ndio sababu hao wakazi wa Lakisama wanaweza kupata maendeleo, Mheshimiwa Rais. So Mheshimiwa Rais, ningekuomba uweze kutushughulikia hao wakazi wa Lakisama waweze kupata maendeleo, Mheshimiwa Rais. Na mimi nashukuru sana kwa kutembea na wewe na tunakukaribisha hapa tena Mheshimiwa Rais, utembee na utembee na utembee na utembee siku hizo mzima. Tukisema Mheshimiwa William Ruto two term, two term, two term, two term, two term. Nani kama Ruto? Nani kama Ruto? Sasa ubarikiwe sana.
Huyu Ringo ni rafiki yangu vile amesema. Na mimi nataka nikwambie Bwana Ringo, sasa mimi nitapangana na wewe kwa hiyo hospitali. Ndani ya mwezi moja hiyo hospitali itakuwa inafanya kazi. Mwezi moja, 1 month, hiyo hospitali itakuwa inafanya kazi. Kwa sababu sio vizuri watu wa Lakisama, watu wa Nairobi wakose mahali ya kuenda hospitali. Si namna hiyo? Wapi makofi ya Ringo nione? Haya wewe Roro, sema moja jambo.
Lakisama oye! Asanti Mheshimiwa Rais, sisi tunakaribisha hapa Nairobi na Rais tunakushukuru kwa kazi mzuri unatufanyia. Your Excellency Rais, tunakushukuru kwa kilomita 100 ya barabara ambayo unataka kutufanyia hapa Nairobi Rais. Rais, ile kitu tunataka kukuhakikishia hapa Nairobi, tunakusanya vijana wote kuanzia Youth for Youth, wote wanaingia katika two term. Hapa Nairobi Rais, tunakuambia usikuwe na wasiwasi. Ruto oye! Youth for Youth oye! Two term ya Ruto! Haya, weka mawe! Weka mawe! Weka mawe! Weka mawe! Asante sana.
Na viongozi wengine. Niko na Raymond Omolo PS wetu, mpigeni makofi. Niko na mama wetu, mama chairperson. Si mnajua madam Mama Wanjiru? Mpigeni makofi chairperson wa Nairobi Rivers Commission na commissioners wengine. Sasa nyinyi ati mnasema niweke mawe? Ati mnasema niweke mawe? Ati mnasema niweke mawe? Niweke mawe? Bas mimi.